Hello guys, mambo vipi, mambo freshi, mambo vipi, mambo freshi guys, kindly make sure you subscribe kama ni mgeni na kama ni mwenyeji, make sure you like the video and also don't forget to leave a comment. Wacha nianze kucheka tu. Nyi wadau sometimes nakaanga hivi naanza kujiuliza actually what usually happens. Yaani chief anaingia wadau washaanza kucheka. Eh? Chief anaingia tu kwa Mama Karo, wadau washaanza kucheka. Kwani chief anakaa funny? Eh? Chief anakaa funny. Niliona tu chief ameendewa na afisa. Chief kufika hata yeye mwenyewe sijui ni kucheka ama ni nini. Aliangalia Samaritan akiwa anakaa funny. Hey, chief. But it's okay. Huyu Triza. Huyu Triza amesema ati documents ziko na chief. Na pia shamba ya hiyo boma ambayo Mama Karo anaishi ilishauzwa. Now, wadau hapa kuna kitu ambayo nataka tuelewe vizuri. Chief wakati amekuja, chief anajaribu kuizuia isijulikane ni shamba ipi. Actually, mshaona chief anajaribu kuzuia kabisa kabisa isijulikane ni shamba ipi ambayo imeuzwa. That's why unapata ya kuwa mahali ambapo imefikia chief anaambia Mama Karo shamba ambayo iliuzwa ni sijui ni ya Juja, alisema Juja, ni shamba ya Juja, si shamba ambayo hii wanaishi. But the thing is, mimi kwa ukweli naweza amini Triza kidogo. Naweza amini Triza, Triza anaweza kuwa anaongea ukweli. Na nikisema hivyo ni kwa sababu Triza ni kama ameona hii kitu by the way imemletea shida. Na ninaongea hivyo tena kwa sababu umeona venye ameongelesha mzee. Nikisema mzee namaanisha Kibe. So huenda Triza amekaa akaona hii maneno yote huyu mzee alifanya nini? Alikuwa ananipoteza. So nisipoongea ukweli sahi itakuwa ni blunder. Na tena kumbuka, Triza ametoka huko kwote ndiye akuja aongee ukweli. Haiwezi kuwa kuna mix ingine ama kuna mambo ingine anajaribu kufanya kando. So what Triza is saying ni ukweli. So huyu chief kuna uongo bado amejaza. Kuna uongo bado chief anadanganyana by which sahi inafaa vizuri Mama Karo wafuate maneno ambayo Triza anawaambia. Na ni ukweli uzuri chief amekubali ya kuwa kuna documents zingine ambazo wako nazo. Amekubali alipewa, so hajakataa. Na tena chief, the same same chief ameona ni kama Kibe na Joyce Mugure walikuwa wanamfix. Chief pia yeye mwenyewe amekatana na maneno ya nani? Ya Joyce Mugure na Kibe. In fact, anasema walikuwa na manipulate. Unajua hiyo term mtu akiitumia anamaanisha amekuja akajigundua yeye ndio mjinga kwa hii mambo yote. Amegundua yeye ametumika vibaya kwa hii mambo yote. Na sasa amejirealize na ako willing kumsaidia nani? Kumsaidia Mama Karo na pia revoke ile burial permit. But ngori ni hii. Ata revoke na okay, hata akirevoke sahi inasaidia nini? Inasaidia nini? Sahi kitu anaweza saidia ni kujua venye mali itakuja back, sio venye ati oh, kufanya hivi na hivi maneno ambayo anaongea hapana. But sasa hii uzuri ni unajua Mungu ni mzuri kwa sababu maneno inaenda ikifanya nini? Ikisambaratika. Sasa hii mahali imefika, chief amegundua walimtumia. Amegundua walimtumia. But sasa ana promise mpaka atarudisha do ambazo alitumia. Just imagine. Zile pesa ambazo alipewa anasema atarudisha. So kumaanisha aje? Kwani chief kando na hizi do ambazo tunasikia yeye alikuwa anasema 200K, but imekuja ikajulikana ni ilikuwa 500K. Yes, Triza amesema ni 500K, but chief alikuwa anasema 200K. Kumaanisha mzee hajatumia hizi pesa bado, lakini hata hiyo nishtui wadau. Ile kitu inanishtua ni ati Triza alipewa mita 2. 2M ndio Triza alipewa. Kwani swali langu ni je, hizi do Triza alikuwa anapewa, alikuwa anapeleka wapi? Kwa sababu inakuja Kibe ndiye alikuwa analipa nyumba na bwana yake, watu walikuwa wanalipa nyumba.
Ndio huyo imepatikana pia Joyce Mugure alikuwa anapewa do. Joyce Mugure alikula share. Sister ya Mama Karo akakula share, Chief akakula share, Dio akakula share, Kibe mwenyewe akachukua zake. Sasa niulize namba ona sister wa Kibe pia walikula do. Sasa najiuliza swali ni hii. Kwani do ni mingi aje? Ilikuwa mingi aje? 15 million. 15 million hao watu wanaligawana aje? Na kama Triza ako na mita 2, huyo Triza ako na mita 2. Unafikiria Joyce Mugure alikula ngapi? Joyce Mugure alikula ngapi? Kama Triza alipewa mita 2, Joyce Mugure alikula ngapi? Na kama Chief alikula 500K, Dio alikula ngapi? Dio alikula ngapi? So manzi, hawa wadau wamejipin. Wamejipin. Na sasa hatujui kama hii shamba itarudi back. Wadau nawaambia tu ile kitu inafanyika hapa hivi. Nani amekuwa msoft? Mama Karo alikuwa msoft kwa wase. Na kuwa msoft kwake ni kama saa hii ndio inafanya nini? Ndio ilionyesha Kibe ako na uwezo wa kufanya kile kitu anataka. But saa hii thank God chenye saa hii mahali tunafika hapa hivi, Kibe no, watu wote wa Kibe washaanza kumgeuka. Washaanza kuona Kibe ni nonsense. Sasa ngori ingekuwa kama Kibe angekuwa na madai hard, ikimaanisha madai hard watu ambao hawaogopi. Sasa hii Triza amemruka, Joyce Mugure obvious amemruka kwa sababu Joyce Mugure alienda, hatujui aliendea nini. Aya, ndio huyo Karo ako 50-50. Karo ako 50-50, mara anamruka mara wako pamoja. Chief ndio huyo amemtoka. Sasa tunangoja Dio. Dio anaweza kuwa na information gani? Manze, tunahitaji full information. But Mama Karo asijali. Imagine all will be well. All will be well. Sasa Mungu anaanza kuaibisha watu. Anaanza kuaibisha watu mdogo mdogo tu until kila kitu ikujulikane. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu manze. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. We, najua naongea polepole wadau, place niko hainiruhusu niongee na nguvu. Huku nasikia ukikalia vibaya simu inaenda. Ukiongea tu na nguvu na wewe si mwenyeji, simu inaenda. So hapo ni kuongea tu pole pole. Pole pole mpaka nimalize shughuli yangu. Yaani nichomoke juu naye lazima ningekuja hapa tu record manze. Lazima ningekuja tu record tuweze kuongea 1 2. So guys, thank you so much manze. Road to 7K. Yani mmeamua tufike 7K haraka haraka guys, tuchangamke. Road to 7K subscribers. Make sure umesubscribe kama bado hujasubscribe na like the video and also don't forget to comment. Juu itakuwa ya maana sana sana sana. So thank you guys. Tupatane next time.